Shule ya Kauthar Integrated ambayo hutoa mafunzo ya Kiislamu katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, inamulikwa na maafisa wa usalama kwa tuhuma kuwa huenda inatumiwa kama kitovu cha kusajili vijana katika mtandao wa Al-Shabaab. Hii ni baada ya kufichuliwa kwa genge linalosajili wanachama wa kundi hilo katika maeneo ya Mombasa, Nairobi, Isiolo na Lamu, chini ya uongozi wa Ramadhan Kufungwa ambaye ni miongoni mwa washukiwa wa ugaidi wanaosakwa na polisi. Januari 22, maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kwenye kituo cha polisi cha Madogo karibu na mji wa Garissa waliwanasa vijana wanne waliokuwa safarini kuelekea Somalia kupitia mji wa Mandera. Vijana hao waliotambuliwa kama Idris Sadala Idi, Mohamed Ahmed Fadhili, Isa Nur Abdullahi na Abdul Hafidh Isa Faraj walikuwa wameahidiwa pesa, wake na magari endapo wangejiunga na kundi la Al-Shabaab. Wawili kati yao, Idris Sadala Idi na Mohamed Ahmed Fadhili, walikuwa wakiwasiliana na Ramadhan Kufungwa ambaye zamani alikuwa mhubiri kwenye msikiti wa Musa mjini Mombasa na ambaye kwa sasa yuko nchini Somalia. Inadaiwa kuwa Fadhil alikuwa mwalimu katika shule ya Kauthar Integrated iliyoko eneo la Likoni mjini Mombasa, huku uchunguzi ukiashiria kuwa huenda shule hiyo imekuwa ikipokea ufadhili wa fedha kutoka kwa Ramadhan Kufungwa. Shule ya Kauthar Integrated hutoa mafunzo ya msingi pamoja na yale ya dini ya Kiislamu kwa watoto yatima na maskini kutoka mjini Mombasa na mwambao wa pwani kwa ujumla. Ina wanafunzi wapatao 80 walio na umri wa kati ya miaka 3 na 15, wengi wao Waislamu kutoka jamii za Somalia, Bajuni na Mijikenda. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Roncliffe Odit.